OSTV kwa ajili yako.
Shout kwako ambaye unaangalia OSTV kupitia YouTube channel yetu ya OSTV. Ni kuombe usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya OSTV, na pia nakuomba kwa unyenyekevu ukafollow Instagram account page yetu pamoja na Twitter na Facebook. Na leo uko na mimi kiranja wako hapa Tunda Abdalla, ukiniita Tunda Unique na kwa mikapoa zaidi, na tupo na mada yetu ya mahusiano na tutakuja hapa kuhojiana na mgeni wetu wa leo. Kwa hiyo naomba uendelee kutufuatilia uweze kujua amekuja kutupa mazuri gani. Karibu, unaitwa nani?
Mimi kwa jina ambalo najulikana naitwa Feti Juice.
Feti Juice. Na unajishughulisha na nini Feti?
Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, natengeneza juisi za aina zote.
Juice aina zote. Unapatikana wapi labda?
Nipo Umoja karibu na supermarket ya Funguka.
Umoja karibu na supermarket ya Funguka. Na mtu kama anakuhitaji anakuja pale moja kwa moja anakupata, ni jirani?
Yes, jirani ya Funguka pale, ukifika tu pale ananipata.
Sita jina lako?
Yaani akiulizia tena pale ndio kituo maalum.
Juisi, umesema juisi, na juisi tunafahamu kuna za aina nyingi. Kuna juisi mchanganyiko, kuna juisi za matunda tofauti tofauti. Unaweza kaelezea labda ili mtu akaelewa kipi ambacho anapenda akaja kupata kwako?
Kwa sasa hivi kwa hali ambayo matunda hayapatikani, kwa sasa hivi natengeneza juisi ya parachichi na passion kama hii hapa. Kuna embe na passion pia na stafeli. Sasa hivi unaweza kupata na juisi ya tende.
Na juisi ya tende. Na unafanya biashara kwa muda gani? Ni kuanzia asubuhi mpaka usiku?
Ya, nafungua kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5.
Saa 2 asubuhi mpaka saa 5. Na ikitokea mtu anataka kuweka oda ya juisi, yani ya familia, labda kama kuanzia lita 5, lita 10, unatoa hizo huduma?
Yes, natoa sana kabisa.
Uhakika? Asante. Feti, naomba tuje kwenye mada yetu ya leo moja kwa moja. Kwanza naomba nikusifie, umependeza.
Asante.
Tupo kwenye mada yetu ya mahusiano na tukaona leo tukualike mdada ambaye unajishughulisha katika ujasiriamali, lakini tuna imani kama binadamu wengine wanapitia katika changamoto za mahusiano. Naomba kufahamu kwanza, uko single au upo kwenye mahusiano?
Nipo single.
Upo single. Sauti haitoshi kidogo.
Nipo single
Jimbo liko wazi.
kabisa.
Sawa. Feti, upo single lakini tunafahamu kwamba labda ulikuwa kwenye mahusiano ndio sasa upo single.
Yeah, nilikuwa kwenye mahusiano ila kwa sasa nipo single.
Sababu zipi labda ambazo zimepelekea wewe kuwa single?
Kwenye mahusiano lazima kutokea changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo itokea changamoto akaniacha.
Umeachika kabisa.
Yeah. Kabisa.
Kuachika kuna aina mbili, inaweza ikawa ni makosa yako wewe direct au ni makosa yake yeye labda kuamua tu kukuacha. Yani unaweza ukatuelezea labda kidogo?
Kwa mimi sikujua kama kosa ni kwangu au kwake, kwa sababu yani sijajua sababu.
Hujajua sababu na mpaka sasa ufahamu sababu yoyote kwa nini umeachika?
Yes.
Hujawahi kuuliza yani kwa nini umeniacha au ulivyoachika, ni hiyo situation labda ilikuwaje? Unaweza kutuelezea labda kwa uchache, yani ilikuwaje mpaka ukaachika hivyo bila kujua sababu?
Hakutaka kuniambia sababu kwa sababu gani, yani ni mtu ambaye yupo busy. Kwa hiyo hajataka kuongelea hicho kitu.
Na wewe kwa vile ndio kuambiwa sababu, na wewe hukutaka tena kuhoji sababu,
Nimehoji sana lakini nikabidi tu nimwache aendelee na ubizi wake.
ikabidi umwache aendelee na ubize wake na wewe ukabaki kuwa single. Hayo ni maamuzi yako kabisa.
Ndio.
Na unaumia labda kuwa single au kuachika inakuchukuaje yani katika hali ya kawaida?
Kwa siku za mwanzo niliumia kwa sababu ni mtu ambaye nilimzoea. Yeah.
Uliumia kwa sababu ni mtu ambaye ulimzoea. Pole.
Asante.
Na kwa sasa hivi labda inatokea mtu akatokea labda ambaye yuko tayari kuingia mahusiano na wewe kwa vigezo vyako, labda na yeye pia mkaelewana, uko tayari kuwa kwenye mahusiano kwa sasa?
Kwa sasa hapana. Ngoja niememe kidogo.
Ufanyaje?
Ngoja kidogo nipumzike, sitaki stress.
Inaonekana umeumizwa japo hutaki kutuelezea direct, yani kwa nini upumzike, yani kwa sababu mapenzi ya mwanzo labda alikuwa hajakupumzia, yani ilikuwa ni yale ya kukupa stress labda, au shida ni nini mpaka utaje kupumzika kwa sasa?
Ya mwanzo yalikuwa mazuri. Unajua mapenzi yakianza yanakuwa matamu, katikati kidogo hivi na hivi, mkizoeana ni mtu anaweza akaleta ni ile kitu fulani kama ya dharau. Kwa hiyo mimi sipendi.
Kwa kikubwa ni dharau na wewe haupendi.
Sipendi kabisa. Kabisa, mimi dharau sipendi.
Kwa hiyo hapa adui mkubwa katika mahusiano yenu ni dharau.
Dharau.
Dharau. Feti, Unajua sasa hivi vijana wengi unakuta wengi wanazungumzia mahusiano katika nafasi tofauti tofauti. Wewe kupitia mahusiano ambayo ulikuwa nayo unayazungumziaje ni mahusiano kati ya wanaume na wanawake? Yani wapi ambao wanakuwa kidogo ndo wakorofi katika mahusiano na kusababisha watu wengi kuachana labda katika migogoro mbalimbali?
Mi nasema sijui wanaume.
Kwa nini wanaume
Yaani hata sijui nisemaje, lakini wanaume ni watu ambao ukimuonesha unampenda kabisa, atajua kwa sababu yule pale ananipenda, nitamfanya chochote, si atarudi kwangu?
wanakusikia ujue?
Ndio ananisikia, na mimi mtu wangu japo nimeachana naye, lakini ni mtu ambao nilikuwa nimemzoea. Na sio kama namchukia, simchukii. Na naongea naye vizuri, tuko naye naongea naye vizuri, na hata akiwa yani hata si nisemaje, naweza hata nikarudiana naye sio kashangaa niona naye.
Kwa hiyo kumbe bado Feti bado unampenda mtu ambaye uko naye na ndio maana umesema huwezi kuwa katika mahusiano kwa sasa
Ndio.
kabisa.
Yeah, kabisa.
Hauwezi labda kupata muda ukaenda ukazungumza naye, yani hivyo ukamuuliza labda kwa nini, maana naona bado unateseka na bado unampenda. Kwa nini unakubali kumwachia mtu ambaye unampenda?
Kwa mimi kufuata tena kwenda kuongea naye hapo too much, sitaweza. Kwa sababu nimeenda sana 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 tu. Lakini kwa sasa hivi sitaweza.
Kwa sasa hivi hautaweza. Na kama je anatokea labda kuiangalia hii interview, unajaribu labda kumwambia nini ili asikie kutoka kwako? Na hiyo iwe faida kwa yeye au watu wengine ambao wanaacha watu ambao bado wanawapenda.
Kwa mimi napenda kumwambia hivi. Aache dharau ya kwanza. Ya pili, asipende yani yale maisha ambayo ya kila siku awe na mwanamke yule, kila siku awe, yani awe na mwanamke mmoja.
Kubadilisha badilisha.
Kubadilisha badilisha sio vizuri. Pia akiwa na mwanamke awe naye huyo.
Kwa nini unahisi labda wanaume wengi wameona kama ni fashion kuwa na wanawake zaidi ya mmoja? Yani anasema wenyewe kuwa na mwanamke mmoja hawawezi, na hiyo ni nje ya ndoa. Ni unakuta leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, yani anamiliki wanawake zaidi ya watatu. Ni kwa nini?
Moja hapo labda tutakuwa tunachangia sisi wanawake. Utakuta mwanaume mwingine anaweza akawa na mahusiano hapa na pale, labda huyo mwanamke hana muda naye, yani amrizishi, atakuwa ni yupo busy sana mambo yake. Ndio hivyo, ndio mwanaume atulie na mwanamke mmoja. Lakini mwanaume anaweza akawa hata na mwanamke mmoja, lakini mwanamke ndo anamfanya mwanaume wake atulie. Yes.
Nimejaribu kukupata kidogo, yani utakuwa unazungumzia mazoea.
Yeah.
Yani mtu analeta mazoea kwenye mahusiano, na hiyo ndio sababu wengi wanachepuka.
Ndio. Ndio, na hata wanaume wanaleta mazoea kwenye mahusiano. Unaweza kuwa upo na mtu unajua kabisa anakupenda, sasa mkazoeana sana, afu hiyo kitu mimi sipendi.
Wanasema mazoea hupunguza heshima, ni kweli?
Yeah.
Kivipi labda?
Kwa mfano mtu anaweza akakuzoea, akakuona, yani anaweza akakupa neno, yani mnaweza mmekaa watu wengi, akakupa neno lolote na mpo kwenye mahusiano. Sasa ile kitu iko so fresh, utakuwa mheshimu.
Kwa kikubwa ni heshima ili na kupunguza pia mazoea. Feti, naomba nikuulize swali la kizushi. Je, wewe kuingia kwenye mahusiano au mtu kuwa kwenye mahusiano, sawa? Alafu akawa na urafiki na ex wake. Nikisema ex na imani utakuwa unanielewa. Yaani watu wawili kuwa kwenye mahusiano, sawa? Awe mwanaume au mwanamke, lakini aje kuwa na urafiki na ex wake. Wakati huo tayari yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine. Kiupande wako unalizungumzaje hili swala?
Kwa mimi nitaona kawaida.
Kwa nini kawaida?
Si atakuwa amenitambulisha kwa huyo mkewe. Kwa hiyo mke wake wa zamani atakuwa amenitambulisha, nitaona kawaida kama amenitambulisha,
Lakini wengi wanaliaga hapo, unakuta wakishaanza tayari urafiki wanakumbushiana zile enzi za kale, unajua eh? Wanakumbushiana, mwisho wa siku unakuta tayari ushasalitiwa, unaachika wewe, wanarudiana.
yani kama mimi ni yani kipindi nipo kwenye mahusiano, kama atakuwa nisikia, nilikuwa nambana sana. Nilikuwa kama nikifunga kazini, yupo ofisini kwake, naenda. Nikienda kwake, yani hata kule kwangu nilikuwa nimeshama, yani nilikuwa naenda kule, yani on time nipo kule. Nikitoka kule muda atakuwa anafanya mchana na huyo. Lakini mimi nilikuwa nambana sana, muda atakuwa vile nilivyokuwa nambana, muda alikuwa hapendi. Ngeza, lakini mimi nilikuwa nisimpe ile nafasi.
Ulikuwa unabadilishana simu na mpenzi wako?
Siku moja moja. Itokee dharura.
Itokee dharura. Na je, yani mlikuwa mnaaminiana katika simu, yani labda ikiita hivi anza kuambia Feti pokea, ikiita ya kwako akamwambia pokea?
Kiukweli sema ukweli wa Mwenyezi Mungu. Yeye ndo alikuwa ananipa simu yake. Yaani simu yake ndo alikuwa ananipa. Ikiita najua ni rafiki yake. Lakini kidogo ya kwangu mimi ndo ilikuwa nilikuwa sitoi simu yangu. Unajua kwa nini? Mimi hapa nafanya biashara. Alafu hizi paleti zangu za juice hizi hapa chini kuna namba. Kwa hiyo utakuta nini nasumbuliwa sana ni afu siwezi nika mtu namuuliza mambo poa. Na mama umetoa wapi? Nimetoa kwenye paketi yako ya juice. Vipi? Lakini naongea naye najua huyu nisimkwaze asije akama. Kwa hiyo naongea naye mambo poa hivi hivi upo wapi? Nipo kwa mume wangu sasa. Lakini yani sipendi zile message au kile ni simu yangu aishike. Nilikuwa sipendi kwa sababu anaweza akakwazika. Lakini mimi nilikuwa namuaminisha kwa sababu nilikuwa ninamweka yupo karibu sana kwangu, yani nilikuwa karibu wake na sana, nilikuwa karibu hata si nisema ninaishiwa hata kuongea hisia.
Pole sana. Na unaposema kuwa ulikuwa unamwaminisha kwa sababu wewe pia simu yako ndo kama hivyo tunafahamu wafanya biashara inakuwa namba, na hapo wanaume wengi wanachukua wanapiga, wengine ni wateja, wengine ni wasumbufu. Lakini je, unaweza kuniambia biashara yako au mahusiano yako yamewezaje kuyatofautisha, yani tofauti kati ya biashara yako na mahusiano yako? Yaani nikizungumzia hapo na imani utakuwa unanielewa. Kuna wateja ambao wanakufuata direct, yani anakufuata lakini anajifanya kama ni mteja, ila baadaye mwisho wa siku kumbe ana jambo lake lingine. Sasa unawezaje kulinda abaki kuwa mteja? Yaani na unawezaje kulinda pia usionee katika mahusiano? Yaani unawezaje kuliendo hili jambo ili liende kwa sawa, lisikuathiri wewe katika biashara na wala lisiathiri katika mahusiano yenu?
Mimi kama mimi nikiwa ofisini ni mwingine, nikiwa nyumbani ni mwingine. Kwa hiyo nikiwa ofisini naweza nikacheka na wateja vizuri, nikaongea nao vizuri, na mteja hata akiwa amenipigia, akinipigia usiku, yani najua akinipigia kuanzia asubuhi mpaka saa 3 ninaweza nikapokea simu ya mteja. Lakini kuanzia saa ngapi kwenda mbele siwezi kupokea, kwa sababu najua hapa nitakuwa na mpenzi wangu, siwezi kumkwaza.
Na labda akija pale pale ofisini, labda unaona akaleta zile stori zake nini, akajifanya labda anataka kununua juisi hata lita 5 akalipa kabisa, yani hivyo. Lakini bado unaona kuna stori ambazo akizitia mwenyewe unasema hapa huyu kuna jamaa, kuna kitu anakitaka.
Ni kawaida kwa sisi wafanyabiashara wa kike, ni kawaida kufatwa kazini hivi na hivi, lakini unaangalia msimamo wako tu mwenyewe. Unaangalia ulinde biashara yako, unaongea naye vizuri, basi ataona paka mwenyewe atakata tamaa, mtakuwa marafiki. Unamwambia bana, achana, mimi nipo na mahusiano yangu mengine, kwa hiyo tulinde kazi tu basi. Lakini anaelewa, afu asilimia ya wateja wangu wengi wanaelewa.
Naomba nikuulize swali la mwisho la kizushi. Kwa nini vijana wengi unakuta wanakaa kwenye mahusiano hata miaka 5, 6, lakini inapofika tu swala la ndoa unakuta tu miezi 3 washamwagikana muda sana yani?
Yaani labda wanaume wenyewe watakosa na vitu gani wenyewe, lakini si wanawake tupo fresh.
Feti umeonea sana wanaume, unajua? Umewaonea sana wanaume afu wanakusikia, unajua?
Wanisikie, lakini wanaume yani ni watu ambao yani wananikera, yani sipendi.
Wanakukera upendi. Kwa hiyo hii changamoto ya watu wengi kuwa katika mahusiano kwa muda mrefu, lakini miaka 5, wengine 3, lakini mwisho wa siku akija kuingia kwenye ndoa miezi 2 mingapi washaachana, kosa kubwa ni la wanaume
Yes, takuwa kosa kubwa la wanaume.
kabisa.
Ndio, kwa sababu wanaume wanaweza wakawa umewazoea, lakini mwishoni wanaleta ile kitu kama ni dharau. Utakuwa atakuwa wanajua huyu ananipenda.
Kwa vile ameshakuoa, ameshakuweka ndani ndo anajiaminisha vile, yani kwamba
Kashakuoa. Jamani, mkiolewa tajeni mahali ndogo. Ili ukiondoka ujue. So unaolewa sema mahali la milioni 1. I say, hey, si kwa tunataja mahali ndogo jamani.
kwa ni ushauri. Feti unatutisha lakini.
Ushauri gani? Mimi nasema tu kwa mimi nitaolewa mahali ndogo. Kwa sababu sipendi kunyanyasika because sipendi.
Kwa hiyo ukiolewa mahali kubwa kidogo mtu anaona kama huyo ni wewe ni expensive sana, kwa atakunyanyasa huku mnakoenda, lakini
Sasa wewe umeolewa mahali kubwa, alafu na umekaa kwa mume si kama miaka 2, alafu unaenda kwa wazazi unaambia nimerudi. Wazazi wako watakwambia rudi kwa sababu mahali wamekula ni nyingi, hawezi kuirudisha. Sasa mimi naolewa kama umesema za 300,000. Umoni kwa mjomba wako anakuambia ingia ndani tunalipa. Yes. Tunalipa mali yake. Anakuja tuambia chukua, lakini hela mingi. Wachaga.
Je, kama inatokea upo kwenye mahusiano na mtu mwingine au katika historia ya mahusiano yako huko nyuma, ushawahi kupigwa?
Hapana.
Hapana. Na je, ikitokea uko kwenye mahusiano ukapigwa?
Unaangalia na sababu uliyopigwa. Sio unapigwa pigwa tu, hapana, sipendi kwanza kupigwa.
Kwani ukikosea ni lazima upigwe?
Hapana, sio lazima. Naweza mkaongea kaisha, lakini sio kupigana. Yaani kupigana sipendi.
Upendi kupigwa.
Yeah.
Feti, inapotokea labda umeolewa, upo kwenye ndoa na mwenza wako labda au ni mume wako tuseme, akaamua kuongeza mke mwingine wa pili, au itokee labda mtu ambaye ameoa akakupenda wewe, anataka kukuoa wewe ukawe mke wa pili, uko tayari kuolewa ukiwenza hivyo?
Hapana, siwezi.
Kwa nini huwezi?
Mke wa pili? Ha. Siwezi kabisa. Yaani siwezi. Yaani kwanza naweza nikaolewa mke wa pili lakini nikahakikisha mimi ndo kawa peke yangu.
Kwa hiyo hiyo ni mikwara sasa, unamletea labda bi mdogo au bi mkubwa.
Yaani mimi siwezi kiukweli. Siwezi tu.
Una wivu sana au?
Yaani nina wivu sana. Yaani nina wivu. Siwezi hata kuelezea, nina wivu hatari.
Kwa hiyo kama kuna mister huko ambaye anakuona sasa hivi anajiandaa kuja kubeba jiko, ajiandae kabisa kuwa hautaweza kukaa ukiwenza.
Ajiandae tu, siwezi wewe mkiweza. Mimi nina kasoro gani mpaka ende akaoe mke wa pili? Au anichukue mke wa pili, sitaki tu.
Kwa hiyo Feti unajitosheleza mother house.
Najitosheleza.
Una kila kigezo.
Labda mimi mfupi.
Labda wewe mfupi.
Labda mimi mfupi.
Sasa ndio maana akasema kuoa ukiwenza, unajua wamesema kwa wewe mrefu, mfupi, mnene, mweupe, yani unatofautisha tofautisha ili uweze kutimiza wale wote wanne ambao wako tofauti tofauti.
Hapana. Hapana, mimi sitaki. Kiweza sitaki.
Ukiwenza hutaki. Feti, labda katika mahusiano yako yaliyopita ushawahi kuchitiwa labda?
Ndio. Nishawahi.
Na ilivyotokea hivyo, kwanza naomba nikupe pole.
Asante. Asante.
Na ilivyotokea hivyo labda ukachitiwa, ulichukua hatua gani? Yani labda ndio umegundua tayari nimesalitiwa hapa.
Silimwacha. Niliacha.
Hakutaka hata kusikiliza labda upande wa pili, kwa nini kakuchiti, kwa nini?
Niliangalia na huyo mtu ambaye alichiti naye. Ila nilikaa naye lakini nikaona ni ndo anaendelea. So si ile siku ya kwanza tu alivyochiti nikachana naye, hapana. Niliangalia na sababu. Kakaa naye ila nikaona ndo anazidi kuendelea kwa sababu lile nilivyokaa naye mara kwanza akaona mbona nilichiti mara kwanza afu nikamwacha.
Akakuchukulia poa.
Akanichukulia poa.
Na wewe ukaamua kumwacha.
Ndio.
Kibabe yani.
Hey.
Na wewe labda katika mahusiano ambayo yamepita huko nyuma ushawahi kuchiti wewe kama wewe?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sauti kama haitoshi.
Ndio.
Kwa nini, sababu zipi ambazo zilikupelekea wewe ukachiti?
Hata sio nisemaje. Ila ndio hivyo tu, nishai kuchiti na huyo ambao anajua nisamehe.
Ulichiti na ambaye anajua kusamehe, na ulivyochiti labda uligundulika au ilikuwa ni siri?
Alinigundua, so kama aligundua mapema hapana. Alinigundua, nikakaa naye, nikaongea naye ila yakaisha.
Ukaachana na ule mchepuko. Ulijisikiaje labda kuwa msaliti kwa mwenza wako?
Nilijisikia vibaya, yani kiukweli nilijisikia vibaya sana kwa sababu niliumia. Afia sio kama nilichepuka, kama nikaenda nikafanya naye zinaa, hapana. Nilichepuka, nikaenda nikawa nimeongea naye tu, mtu kwa sijafanya naye chochote, bahati nzuri mtu akagundua likafa.
Kwa hiyo ni moja ya makosa yako ambayo unayajutia katika maisha yako.
Yani ninajutia tu kwenda sehemu kuongea na ule mtu.
Feti, tumeongelea mambo mengi sana katika mahusiano yako yaliyopita, mahusiano ambayo unayafuatilia, Lakini nataka kujua kama sasa hivi upo single na unatamani kuwa na mtu, labda ni mahusiano gani ambayo una wish kuwa nayo, yani unatamani kwamba natamani kuwa na mahusiano na watu ambao unawaona wapo katika mahusiano ambao wanafanya vizuri kabisa na wanasapotiana kwa namna moja au nyingine, na unaona kabisa wanafika mbali, ambao wewe kama wewe unatamani kuwa nayo mahusiano ukiwa na mwenza wako ambao unataka kumtarajia kumpata labda.
Kwanza napenda kwa mahusiano ambayo nimeyafuatilia na ninayajua sana. Napenda sana mahusiano ambayo yanaendesha Ebi pamoja na Emi. Yaani napenda yale mahusiano yao, wako vizuri.
Kwa hiyo napenda mahusiano ambayo ni yanaendeshwa na Ebi Cruz huyo, yule mwenye Ebi Store, na Emi yule mchumba wake ambaye ametambulisha hivi karibuni.
Ndio.
Kwa nini hayo mahusiano?
Napenda yani sio ya skendo pia, yani sio watu wa kugombana gombana. Kwa hiyo ningekuwa nagombana ningejua, lakini sijasikia.
Una yepi labda kuambia Ebi na Emi ukiwa kama mfuatiliaji mmoja au mdau mmoja wa kapo yao, kama unaweza kuwashauri labda kwa hongera labda
Mimi ya kwanza kuambia waendelee kupendana. Pia tunatamani siku nyingine vile tulivyohudhuria kwenye birthday ya Emi tuhudhurie kwenye mambo mengine. Napenda.
mambo ya ndoa hayo?
Yeah.
Basi tuseme inshallah.
Inshallah. Na pia kitu kingine, sitamani tena kupata mtu mwingine. Yaani sasa hivi uingie tena kwenye mahusiano mengine ni mpaka mtu uje umzoee ni ngumu.
Unajipa kama muda gani, labda miezi, mwaka?
Kwa mimi mpaka napenda ni mtu anijue mimi kwanza nilivyo, alafu na mimi nimjue. Kwa hiyo mimi kwa sasa sitaki tena kuingia kwenye uhusiano lingine kwa sasa hivi.
Unajipa muda kwanza na kujikeep busy katika biashara yako.
Yeah.
Una matarajio gani labda katika biashara yako wewe kama Fetty Juice ambao unatengeneza juice, labda unatarajia kufika wapi na unaikuzaje biashara yako, matarajio, changamoto zako unawezaje kuzigeuza fursa ili kuweza kufika mbali zaidi?
Kwa mimi ninavyotarajia huko baadaye, nataka kuwa kama Mac Juice. Japo simjui, lakini najua ipo siku nitamjua.
Unafuatilia wewe Mac Juice umesema?
Sana. Sana.
Nini kinakuvutia kwake?
Utendaji wake wa kazi, anajulikana.
Kwa hiyo unatarajia siku moja Fetty Juice ije kuwa kama ya Mac Juice au zaidi ya Mac Juice?
Ndio.
Fetty, mimi niseme tunashukuru sana kwa kukubali wito katika interview yetu ya leo. Na lakini pia nikasema umependeza, na mtazamaji angependa labda kufahamu umevalishwa na nani, maana ulivyotukelezea umependeza.
Asante. Mimi kwanza nimevalishwa na Ebi Cruz. Anapatikana Chuno Mnalani. Kiukweli t-shirt zake ni nzuri sana. Na kiukweli mimi nina t-shirt za aina kama 4. Nazipenda, ni nzuri. Japo kuna wengine wakawa wananiambia wamegeuza uniform za shule, lakini sijachukulia ile sana kwa sababu ni t-shirt ambayo ninaipenda. Kwanza alivyoniambia hivi nikajua ni anazikubali.
Na ukiona mtu mpaka amekiongelea kitu anakikubali.
Anakikubali, utamwongeleaje mtu kama umkubali?
Na kwa kuwa Fetty una big dream kubwa sana katika Fetty Juice, ukivaa shati kama hizo ni fresh tu.
Fresh. Na nitavaa.
Unashauri ambao bado hawajapata hizo t-shirt?
Mimi nawashauri wafike kwa Ebi Cruz, anapatikana Mnarani. Kijana yuko poa na maringo. Yeah.
Asante. Ndugu mtazamaji wetu wa OSTV, tulikuwa na mgeni wetu ambaye anafahamika kwa jina kama la Fetty Juice. Kama ulivyoweza kumfahamu, ni dada ambaye ni mjasiriamali na anajihusisha na biashara ya juice. Juice zake ni tamu sana, tumeonja hapa, tunashukuru na tukamsupport. Anapatikana mitaa ya wapi umesema?
Mimi nipo Moja karibu na supermarket ya Funguka.
Ya, kwa hiyo wanywaji wa juisi wote, juisi za matunda, juisi asilia kabisa, juisi mzito, juisi za baridi na ili jua kali, twende pale Umoja karibu na Funguka, tutapata juisi kwa Dafeti. Na ulikuwa na mimi Tunda Abdallah, ukiniita Tunda Unique itakuwa imekaa poa zaidi. Naomba tu nikwambie usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya OSTV ili uweze kujionea mengi mazuri yanayojiri na yanayoendelea kutokea. Na nikwambie tu OSTV ni kwa ajili yako na hatukanyagi break na hatuna muda wa kupoteza muda.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.